NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hiyo maeneo wanasema wamenyimwa anwani za makazi. Nani mwenye majibu? Sababu ni nini? Eh? Kuna majibu? Mwenyekiti?
Nitaelezea ninavyojua namna ilivyokuwa pale.
Wewe mtendaji ulikuwepo wakati wa anwani za makazi? Haya, hebu nipeni majibu. Sababu ni nini? Maana anwani za makazi zilikuwa zinaanzia kwenu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Katika swala la anwani ya makazi, wale watu wa Mfulang'ombe kukosa, wamekosa kwa sababu zifuatazo. Katika maeneo yale inaonekana ni maeneo ya WMA, ni maeneo ya uhifadhi. Lakini kwa nini wakaendelea kukosa? Wamekosa kutokana na maelekezo ya semina ambazo zilikuwa zinaendelea kwa wale ambao wanaenda kuweka namba zile au zile anwani kwenye zile nyumba.
Hebu ngoja huyo bwana. Hebu tuelewane hapa. Kuna sehemu watu walikuwa wanakaa.
Yes.
Si ndio? Sababu za kuwatoa zilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kipindi wananchi wale wakiwa wanaondolewa kule, mimi sikuwa mtendaji wa hapa.
Nani mwenye majibu? Kwa sababu iko hivi. Kama kuna kwa sababu iko hivi. Iko hivi ili tusaidiane kuelewa. Kama kuna sehemu mtu alikuwa anaishi ukamhamisha, ina maana pale unapompeleka ndio wewe unafikiri anatakiwa akae, si ndio? Sasa hapo ulipompeleka kwa nini tena unamnyima? Mimi na mimi sielewi. Hebu tusaidiane hapo. Haya, njoo bwana. Maana unajua vurumai zingine nafikiri wala hazina hata sababu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina mimi naitwa Goodluck James Kalambani, ni afisa wa wanyamapori. Naweza kusema hivi, mimi ni mgeni, lakini taratibu za kuwahamisha watu kule ziko documented na zingine tunazijua kwa sababu ifuatavyo. Eneo la Maramboi ni eneo ambalo linatumika kwa kiasi kikubwa na mapito ya wanyamapori. Eneo ambalo hawa mabwana wametolewa, walitolewa wakaletwa huku chini kwa sababu ni eneo ambalo ni open area. Eneo hili ambalo hawa wapo sasa hivi walipewa tu, na pia ilikuwa inatumika kwa ajili ya masuala ya uwindaji kipindi cha nyuma. Lakini sikiliza, naomba niseme majibu kwa sababu ndio ukweli huo.
Nawatoa kule na mmewapeleka hapo pengine. Kule si mlikuwa na nyumba zenu?
Ndio, na tukachomewa.
Na mkaenda sehemu nyingine, na hapo ndio makazi yenu ya sasa hivi. Si ndio? Mimi unajua, hebu tuelewane na ukweli ubaki kuwa ukweli. Si ndio jamani? Na ukweli ni kwamba kama mtu au taasisi au mamlaka ilikuhamisha kutoka sehemu moja ambapo ndio ulikuwa unaishi, si ndio? Uelewe kwanza kuna usumbufu wa kumhamisha mtu. Mtu pale alikuwa anaishi, amejenga, hata kama nyumba imechokachoka ndio nyumbani kwake. Unapomhamisha kumpeleka sehemu nyingine, maana yake unapompeleka ndio sehemu salama. Si ndio bwana? Bahati mbaya mimi sikusikia wakati wa anwani za makazi na sikuletewa hoja kama kuna swala hili linasumbua.
Asante.
Lakini mimi nataka niwaambie hivi. Ndio maana nimeuliza kule ziko kaya ngapi? Mwenyekiti wa kitongoji yuko wapi? Mwenyekiti wa hicho kitongoji yuko wapi? Hizo ngoja. Hebu basi. Naomba nizungumze. Zilizohamishwa kutoka huko kwenda huko. Zilizokosa anwani za makazi ziko kaya ngapi? Vilima vitatu oi. Mtaalamu wangu hapa ananiambia ziko kaya 17. Ni sawa sawa?
Ni waliofuatilia kesi tu.
Haya, basi iko hivi. Iko hivi. Twende pole pole. Huyu hapa katibu tawala huyu. Huyu dasi. Wakati wote kuanzia kesho atakuja. Kwa sababu hapa si tunapingana, sio 17 sio ngapi. Atakuja kuziona kaya hizo ni ngapi. Lakini mimi sasa nataka niwaambie kama mkuu wa wilaya kwamba wale waliohamishwa na wakahamishiwa huko wanakokaa wakae kwa amani.
Sawa eh? Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haiwezi kuwa serikali ya kuhangaisha watu. Sawa? Jioni kaa hapa, kukicha asubuhi kaa huku, unamfanya mtu asifanye maendeleo. Amepata hela anataka kununua mfuko wa simenti, anaogopa kwa sababu ataweka mfuko wa simenti kesho ambiwe ondoka. Ana hela ya kuvuta umeme, havuti. Unarudisha maendeleo ya watu. Nyinyi hapa ni kwenu bwana, hamna nchi nyingine. Sawa? Kwa hiyo mambo ya anwani za makazi mimi nitarudi nitaongea nao, lakini nataka niwaambieni nyinyi kaeni kwa amani. Sawa? Sikilizeni haya tuliyokubaliana leo tarehe 12 mwezi wa 11 kwamba kwa sababu mamlaka serikali iliwahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ina maana hapo mlipokwenda ndio kwenu. Sawa? Haiwezekani binadamu wewe unahamishwa hamishwa, hata mfugo anaondolewa kwa utaratibu. Si ndio? Nafikiri hiyo tumemaliza. Mambo ya anwani nitafuatilia, lakini tulieni na asiwasumbue. Eh bwana, tunaelewana eh? Wewe bwana mwenyekiti na wewe mtendaji, nyinyi watu hao wamehamishwa wameenda sehemu nyingine, waacheni watulie. Tumeelewana jamani? Sasa mtakayewasumbua huo mgogoro sasa ni wangu na sio wa kwenu. Mambo ya anwani za makazi mimi nitayafuatilia.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.